Karibu sana katika Radio 47, hapa ndipo.
Asante sana.
Labda ujitambulishe tena kwa msikilizaji wa Radio 47.
Thank you. Kwa msikilizaji wa Radio 47, mimi naitwa Alex Musomba kutoka chuo cha Arizona International College, chuo ambacho kimekuja hapa leo at least kuelimisha mwananchi kuhusu intake ambayo inakuja ya mwezi wa 9, ambayo tunaendelea kujitayarisha, wazazi wanaendelea kujitayarisha walete wanafunzi ili waingie katika masomo.
Oh, tayari watu wa graduation ishatembea ndani ya Arizona.
Graduation huwa tunaifanya kila mwaka December.
Oh, December.
Kwa hivyo last year tulifanya graduation December tarehe 13.
Okay.
Huu mwaka tunaendelea kuipanga, itakuwa December pale KICC Nairobi.
Maybe kwa faida pia ya msikilizaji na vile vile pia mwananchi ambaye anasikiliza, ni kina nani watakuwa na graduate December? Tutarajie departments gani zitakuwa zikigraduate December?
Katika Arizona International College tuko na departments kadhaa.
Ndio.
Kuna department ya mambo ya hospitality ambao tunatarajia wanafunzi zaidi ya 600 kugraduate.
600 hapo tunazungumzia masuala na hoteli, service, chef pale vile, mambo ya housekeeping, mambo ya kwa mfano kama unataka kujua kutengeneza majuice na kadhalika, yani mambo na hoteli.
Hoteli, Yes. Hao wanafunzi tumewatayarisha, na especially kwanza machef. Machef tumewatengeneza vizuri sana. Na unajua machef kutoka Arizona International College hao kila wakati ni hot cake. Kama sasa wakati tunapozungumza, wale ambao wanasubiri graduation wote wako katika industry as we speak.
Okay.
Wanafanya kazi, wengine wako katika internship, na tutakuwa na documentary tutakuwa tunaifanya machef kutoka Arizona, na nitakuwa nawaalika ile siku tutakuwa tuna tengeneza hiyo documentary, at least muone hii industry ya hotel imejaa wanafunzi wa Arizona International College.
Okay. Unajua sasa ni karibu mara tatu ni kusikia ukisema kwamba wanafunzi wako wa hospitality hususan machef, by the way, ni hot cake, na wakishamaliza tu ni cream de la cream, wanaingia katika hizi the big hotels, na ukienda katika big hotels most of the chefs pale ukiuliza wanakuambia kwamba tumetoka Arizona.
Yes. Yes.
Hii siri yako ni nini jamani?
Siri ni kuhakikisha ya kwamba unafunza mwanafunzi, unampatia quality.
Okay.
Unajua tofauti ya Arizona International College na colleges zingine ni kwamba tunaelewa kwamba mwanafunzi anapokuja shuleni hakuji tu kupata theory peke yake, anakuja kupata ufundi.
Okay. Okay.
Tunamtengeneza, na ndio maana inaitwa hii ni technical course.
Okay.
Anakuwa fundi. Kama ni fundi, sisemi fundi wa mbao, nasema fundi wa kile ile tajriba amekuja kuipata. Kama umekuja kusomea mambo ya hospitality, catering and catering, tunakufundisha unakuwa fundi wa upishi. Unapata kama ni chakula ambacho unakitengeneza, unatengeneza chakula ambacho at least kinaonekana kimetengenezwa na mtu ambaye amesomea upishi.
Okay. Does it mean kwamba kuja kuangalia maybe lecturers wako ambao wako pale upande wa Arizona na wako sana sana katika upande wa hospitality, hususan kufundisha machef pale vile, are your lecturers pia maybe wanapatikana katika these big hotels we have in this country?
Definitely.
Okay.
Unajua huwezi somesha mwanafunzi kama wewe mwenyewe au practice kile ambacho unamsomesha.
Au practice, au jui.
Na ndio maana unapata shule nyingine unapata unasomeshwa na intern. Unaenda hapo unapata intern ambaye amemaliza shule hapo miezi miwili iliyopita ndiye anakuwa mwalimu wako. Sisi tunahakikisha kwamba mwanafunzi anasomeshwa na mtu ambaye ako na experience na ana practice katika hiyo industry ambayo anasomesha.
Okay.
Yes.
So hospitality nyingine, department nyingine utakuwa kigraduate?
Tuko na accountants ambao watakuwa na graduate from the School of Business.
Okay.
Tuko na business management students. Tuko na wanafunzi ambao watakuwa na graduate hata katika mambo ya apart from hospitality, ukiingia katika utangazaji, media and journalism. Tuko na wanafunzi wengi sana ambao watakuwa na graduate ile mwezi wa 12. Na kama kuna class kubwa pale Arizona International College ni ya utangazaji. Wanafunzi karibu 800 ambao wako katika hicho kitengo cha utangazaji. Na Arizona International College, kwa yule ambaye ananisikiliza, kusema ule ukweli, fanya utafiti wako, Uulizie ni wapi unaweza someshwa utangazaji uive vizuri, kwa sababu pale Arizona International College tumehakikisha kwamba tuko na vifaa ambavyo vinahitajika katika industry na state of the art equipment, sio vifaa tu. Ukija pale utapata tuko na studio yetu ya utangazaji ambayo inaitwa Arizona FM.
Okay.
Wanafunzi wanaingia hapo kama vile ambavyo hapa Eva Mwalili aliingia asubuhi. Kuna Eva Mwalili wetu pale ambaye anaingia asubuhi. Wakati wa Alex Mwakideo na Mwashumbe wakiingia, tuko na Alex wetu pale Mwakideu na Mwashumbe ambao wanaingia.
Naam.
Tunahakikisha kwamba tunafundisha wanafunzi wetu kile ambacho kinahitajika katika industry. Unajua unaweza pata shule nyingine ukienda pale unasomesha utangazaji, hawana microphone, hawana studio, hawana kama ni TV unasomesha TV production.
Yes.
There is nothing that is concerning TV. Unachorewa pale kamera kwa ubao, unachorewa microphone kwa ubao,
Pass over microphone. Lakini hujai kuiona.
unachorewa hapo, unachorewa mtu akiwa kwa studio, unaambiwa this is how a studio looks like. Unaambiwa huyu ni Mwakideu na hii ni studio. So without the experience, without you experiencing it, atakuja hapo upate hata anashangaa hizi ziko hapa ni nini, na anakuja kuomba attachment na internship. Unapata huyu mtu hata elewi hapa ako wapi.
So Arizona equipment first.
Oh my goodness.
State of art.
Arizona hatuchezi na equipment. Tembea pale ama uingie katika mtandao wetu wa www.arizonainternationalcollege.africa, utapata hapo studio fully equipped kama hii, lakini hatufiki, of course hatufiki hapa.
Yes.
Hii iko kiwango kingine,
Yes.
Okay.
lakini fully equipped radio studio ambayo hapo katika haya mazingira iko hewani, hapo mazingira ya shule, na TV fully equipped.
Okay.
Tunahakikisha kwamba ukija hapo unakuja kupractice journalism, sio mchezo.
Kwa hivyo nikiwa katika maeneo ya Mlolongo pale vile nikitune in naweza kupata Arizona FM.
Arizona FM unaipata vizuri sana, vizuri sana, na wanafunzi wanatangaza.
Okay.
Muko na frequency?
Haya, kuna frequency hapo hapo, yes,
Okay.
Yapo hivyo.
yes,
So ukiwa katika hiyo area unaisikia inaitwa Arizona FM.
Enter.
Arizona FM. Ukiwa hapo hapo shule hivi area kidogo, tuko hapo
Yes. Yes. Unaipata kwa njia sambamba zaidi.
kabisa. Kuna kitu ambacho ametaja akiniulizia ni nani ana graduate mwezi wa 12.
Naam.
Bado tuko na fashion designers, wanafunzi ambao wanaunda na kutengeneza mavazi,
Okay.
Ndio.
watakuwa na graduate namba mzuri.
Ndio.
Tuko na wanafunzi ambao ni engineering, electrical engineers, mechanical engineers na civil engineers.
Yes. Yes.
Kwa hivyo pia tuko na wanafunzi ambao wanafanya beauty and hairdressing, mambo ya ulimbwende.
All right. Ndio.
Au wanafunzi tuko na wanafunzi ambao ni karibu 300 ambao watakuwa wanafanya graduation pale KICC Nairobi mwezi wa 12.
All right.
Kwani total Arizona kwa hivi sasa ni wangapi watakuwa graduate? Maanake umeniambia kwamba hospitality peke yake ni 600.
Yes.
Umezungumzia kuhusiana pia na mambo ulimbwende ni karibu 200. We expecting how many students to graduate ikifika mwezi wa 9 katika all departments?
Mwezi wa 12. Yes. Kama branch yetu ama campus yetu ambayo iko Thika, wanafunzi na pia campus yetu ambayo iko pale Mlolongo, tutakuwa tunafanya graduation moja ambayo imeshikana.
Yes. Yes.
Kwa hivyo tuna expect tufanye graduation ya wanafunzi 200,000 plus.
Ndio maana mnaifanya KICC.
2,000 plus, yes.
Kwa hiyo 2000 plus 2000 plus.
2,000 plus, yes.
Okay.
All right. So now there's a question here kwa sababu umeongelea kuhusiana na taaluma nyingi kutoka Arizona International College, taaluma ya utangazaji iko pale, taaluma ya hotels pale iko pale, masuala ya fashion yako pale, and design na kadhalika. Lakini Mkenya ambaye anasikiliza Radio 47 atajiuliza, ni chuo ambacho tunakwenda pale ama inatambulika na serikali jamani? Does the government know about Arizona International College ama nitakuwa nakwenda mahali ambapo hakijaidhinishwa na serikali?
Sababu nyingi ambazo unapata shule kama colleges zinaogopa kuja hapa kutangaza ama kusema kile ambacho wanafanya ni kwa sababu wanajificha na wanafanya kazi chini ya maji. Sisi Arizona International College tunakuja hapa redio ambayo inaongoza Kenya, number 2 in Kenya, inasikika kote nchini kwa sababu tunajua ya kwamba ni Arizona International College inajulikana na serikali, imeandikishwa kila kitu, vyeti vyote vipo, na si Kenya peke yake.
hata East Africa. Na pia tuko na uhusiano na nchi zingine ziko nje ya Afrika, kwa sababu tuko na wanafunzi wengi ambao wanatoka hata Rwanda.
Ndio.
Ukija pale utapata wanafunzi wa Rwanda, wanafunzi wa nchi nyingine kutoka outside Kenya ambao wanasoma na wamekuja kwa sababu they know Arizona International College offers quality.
Okay. Maanake unajua tena kando na masomo pia kuna masuala mengineyo pia ambayo yanafaa patikane pia katika mazingira pia pale kuko na institutions za elimu pale vile kama Arizona International College. Maybe kuna exchange programs kati ya wanafunzi na wanafunzi wengine. Kuko na masuala kama vile ma cultural night, kuko na masuala kama vile sports ndani ya Arizona na masuala mengineyo.
Tunapozungumza Arizona International College tunaelewa kwamba wale ambao wanafunzi kuja kusoma pale, wanafunzi wengi sana ni wanafunzi ambao wako na talanta, na tunaelewa kwamba wakija hapo kuna wakati ambapo huwezi soma siku mzima.
Exactly. Ndio.
Kwa hivyo tunatenga wakati wanafunzi ambao wanataka kuingia katika uwanja, wanaingia uwanjani. Kuna swimming, kuna badminton, kuna wanafunzi ambao wanapenda mpira. Tunaangalia kabisa. Na pia hizi cultural nights ukiingia katika website yetu utaziona zinakuanga moto sana. Katika website ya www.arizonainternationalcollege.africa. Ukiingia hapo utajionea tunafanya nini kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wakiwa shuleni they feel at home.
Okay. Kwa hivyo kuna wale pia wangelipenda kufanya modeling na kadhalika, pia zinapatikana ndani ya Arizona.
Definitely. Hiyo kwanza tuko na wanafunzi wazuri sana ambao kuingia katika stages kadhaa utawapata wakisema ni wanafunzi wa Arizona International College.
Alright. Wa Arizona. Okay, intake ya mwezi wa 9 pale vile Septemba, je, ni kitu gani?
Yes.
Maanake kwa hivi sasa kuna mzazi anatafutia mtoto wake shule. Kuna mzazi anataka kujua, je, kuna kwenda namna gani? Intake inaanza lini? Na at the same time pia talk about school fees. Unajua tena mambo siku hizi pia mfuko, vyuma vimekaza mifukoni pale vile. So kila mzazi akiwa anapiga budget yake pia lazima pia na consider, je, Arizona wataniumiza ama Arizona itajali mfuko wangu?
Mambo ya intake, tunaanza intake 1st of September.
Ndio.
1st of September tunapatia mzazi ama mwanafunzi mwezi mmoja na nusu wa kufanya registration. Kwa sasa tumeanza kupata maombi ya registration. Ukiingia katika website yetu unaweza pata link ya uregister. Labda pia tukikupatia namba ya simu, ukiongea na mhudumu wetu atakusaidia vile ambavyo unafaa kuregister. Tukiingia katika mambo ya school fees, Arizona International College, tuko na wafadhili ambao wanatusaidia ili, kwa sababu Kenya uchumi si mzuri sana na mambo si mazuri, na tukubaliane kwamba kuna talanta nyingi ambazo zimelala pale nyumbani, mtu ambaye ako na talent, mtu ambaye anajua akipata nafasi hivi asomee utangazaji, labda Mwakideu ataenda nyumbani.
All right. Ndio.
Akipata nafasi hivi asomee utangazaji, labda Mwashumbe atakuwa nyumbani.
Ndio.
Talanta ziko pale, lakini mtu hajawahi pata nafasi ya kuingia shule asomee. Na hapa Radio 47 hawezi ajiri mtu ambaye hajasomea utangazaji.
Exactly.
So tukaja tukatafuta wafadhili kutoka nchi za nje.
Ndio.
Wakaja wakatusaidia, tukasubsidize school fees yetu. Ukapata sasa ukilinganisha, for example, tuseme taaluma ya utangazaji, media and journalism kusomea ni 18,000 per term.
Ndio.
18,000 per term Per semester.
Per sem.
Yes.
Tunaruhusu mzazi alipe kwa mwezi.
Okay.
Unaweza divide hiyo mara tatu. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba you can pay even 6,000 mwanafunzi aingie shule. Kama utahitaji huyo mwanafunzi alale shuleni, because tuko na bweni, tuko na hostel,
Yes. Yes. Yes.
tunapikia wanafunzi shuleni.
Okay.
Ndio.
Kuna 2,500 ya hostel
Okay, 2,500 on top of 18,000
per month.
Per month.
Yes.
Per month.
Per month.
Hey!
2,500 per month.
Oh.
Kwani mtoto, niambiaje bwana, 2500 boba. Space iko namna gani? Analala vipi huyo mtoto? Wako wangapi katika hiyo room?
Ataishi aje kwa mwezi jamani?
Anaishi vipi?
Inawezekana kwa sababu nimekuambia tuko na wafadhili ambao wanatusaidia.
All right.
Okay.
All right.
Kwa hivyo mtu anaweza ona anashangaa, niishi na 2,500 hapa Nairobi aje?
Okay.
Inawezekana ukija pale Arizona International College.
Tupe picha hostel vile iko.
Picha, ukija hostel utapata kuna kitanda kwanza.
Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo usibebe kitanda kutoka kule Bungoma. Utapata kitanda pale.
Yes.
Ndio.
Kile utakuja nacho ni beddings na utakuja pia na mattress yako.
Yes. Ndio.
Kwa Kwa sababu mwanafunzi akimaliza anabeba mattress yake na bedding zake.
Yes.
Kwa hivyo tunakupatia kitanda na tunakupatia maji.
Ndio.
Maji.
Maji ulipii.
Okay.
Maji ya hostel ulipii.
Okay.
Stima haulipii.
Okay.
Na ikiwezekana kama unataka kuwatch news pale kwa shule, tuko na hall, entertainment hall, ambayo unaweza ukimaliza kula chakula cha jioni, una watch TV, una watch news, ukiwatch pale labda TV47 news pale.
Yes. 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 Yes.
Ukimaliza hapo, tuko na mahali ambapo unaweza sikiliza radio asubuhi kama unataka kusikiliza bonge la radio.
Yes. Yes.
Na tuseme kwamba tumehakikisha kwamba tunaelewa uchumi ni mbaya.
Chakula pia unapatiana.
Naam.
Chakula 2500 kwa mwezi.
So 2500 imeketa mtoto accommodation na chakula.
Yes. No.
Oh, chakula ni kando.
Wacha ni clarify.
Tuipate vizuri.
Nimesema ni 2500 hostel.
All right.
Hostel ndio.
Na chakula kwa mwezi mara tatu kwa 500.
3500.
3500
Okay.
Kwa mwezi mzima.
kwa mwezi mzima, breakfast, lunch, supper.
I love it.
Breakfast, lunch, supper.
Yes.
I love it.
What kind of breakfast maybe mnaserve katika Arizona?
Breakfast ambayo tunaserve Arizona of course ni tofauti na kulingana na siku.
Ndio.
Unaweza pata tunahakikisha kwamba at least kuna mkate, ama kama si mkate kuna mandazi, na pia kama mkate pia tunahakikisha kwamba imepakwa siagi kidogo,
Ndio. Ndio. Ndio.
na tunahakikisha kwamba ni chai nzuri.
Ndio.
Kuna wengine ambao kwa sababu ya hali za afya hawakunywi chai, kwa hivyo tunawatafutia kitu kingine.
Okay.
Alright.
Yes.
I like it.
Naipenda. Kuna issue ambayo kwa mfano kama kuna watu ambao wana familia zao na katika familia kuna mtoto fulani pale unataka aende akajifunze kitu asikaekae nyumbani tu, ama katika familia una msichana wako wa kazi pale umekaa naye miaka kama 7 hivi, unaona huyu anaweza kuwa mshonaji mzuri, unataka umpige boost kidogo, umpeleke chuo pale akasomea ushonaji. So now you're thinking hii Arizona, it sounds good, lakini who qualifies? Huyu mtoto wa ndugu yangu ata qualify kwenda ama mpaka kuna qualifications fulani ndio uweze kuingia katika chuo?
Asante. Ministry of Education kupitia TVET wamerahisisha mambo sana.
Ndio. Alright.
Ukapata sasa anybody ambaye anataka kuingia chuo asome, as long as he is willing or ama she is willing, ataingia asome.
Ndio.
Kwa nini? Hata ukiwa na E, the lowest mean grade katika KCSE, unaweza ingia shule college usome pale Arizona International College.
Ndio. Ndio. Yes. Okay.
Hata ukiwa na D, aya, E na D minus wanaanza na level ambayo inaitwa artisan level.
Okay.
Hiyo unasomea hiyo, kama unataka kusomea labda electrical engineering, unasoma artisan in electrical engineering.
Ndio.
Ukimaliza hapo sasa ndio utapanda ile ngazi iko mbele usomee certificate.
Ndio.
Ukimaliza hapo unapanda juu kidogo unasomea diploma.
Okay.
Haya, kuna mwingine ambaye labda alipata D con ama ulipata tuseme D con.
Ndio.
D con unaanza na certificate. Certificate, ukimaliza certificate unapanda juu kidogo unafanya diploma. Ukimaliza diploma unaweza endelea ufanye degree yako.
Artisan duration?
Artisan duration ni 6 months.
6 months.
Yes.
Certificate?
Certificate ni 12 months.
Diploma?
Diploma ni 2 years.
Okay.
Yes.
Right. Tuna apply namna gani? Tuna apply namna gani? Tunataka sasa tu apply ndani ya Arizona International College. Tuna apply vipi? Tunahitaji nini tuweze kuapply katika courses mbalimbali?
Ili ufanye application, tunaomba tupigiwe simu ili kwanza tujue unataka kusomea course gani.
Okay.
Ukitupigia simu utapata mhudumu wetu ambaye atakusaidia vile ambavyo utafanya registration na kuelezea ni nini ambacho ukija shule unafaa kuja, kwa sababu ukiingia shule kuna requirements. Kuna kama unasomea engineering kuna vile vifaa ambavyo unafaa kuja nazo ambavyo labda unaweza kununua hapo shuleni ama unaweza nunua ukiwa tu barabarani ukija. Haya, kama unakuja shule na unataka kuingia katika hostel, kuna vile vitu ambavyo unafaa kuja navyo vya hostel kwako, na pia kuna registration fee ambayo unafaa kulipa. Kwa hivyo nikipeana hii namba ili mzazi aendelee kujipanga panga, labda kuna mtu alikuwa anasikiliza Radio 47 na ako kwa matatu, anasema simsomi hiyo namba nishuke, asipitishwe.
Okay.
Kwa hivyo nambari ya Arizona International College ambayo unaweza piga uzungumze nasi ni 0757 222 111.
Yes. Yes.
0757
2
222 111.
222 111.
ama 0713 100 161.
Easy number 0713 100 161.
Tuko na nambari nyingine, tuko na hudumu karibu watano kwa sababu ya zile simu ambazo zinapigwa sana.
Ndio.
Tuko na nambari nyingine 0746 666 056.
Ndio.
Okay. 0746 666 056.
Nambari nyingine ya Arizona International College ni 0742 888 222.
Naam. Ehe. Ndio. Wow, 0742 888 222.
Wow.
Naam, ehe.
Nambari nyingine ya Arizona International College ni 0758 444 222.
Nipe. Ndio. Ndio.
Easy number 0758 444 222.
Naam.
Easy numbers, by the way. Unaweza kuipiga.
Kuna nyingine?
Nambari ya mwisho kabisa ya Arizona International College ni 0714 888 666.
Aya. Nipe. Ehe. Ndio. Basi nambari ya mwisho ya Arizona International College, ikiwa ungependa kuingia pale au mwanao aende pale, ni 0714 888 666. Ukipiga pale kuna wahudumu ambao wanakusubiri na wataongea na wewe na watakusaidia, watakushauri, utajua kile unachohitaji ili mwanao ama yule unayotaka asomee taaluma fulani aweze ingia Arizona International College tena kwa mpigo zaidi.
These are six numbers, by the way, so piga pale vile, kutana na mhudumu, jipange mapema, jipange na mapema, maanake unajua tena kwa hivi sasa tunakwenda katika mwezi wa 8.
Ndio. Ndio. Naam.
Mwezi wa 9 ndo huu.
Ndio.
Jipange kabla uambiwe kwamba tushafunga application.
Kweli?
Ushaona, so jipange teketeke pale vile naenda kwa okay, qualification maybe mtoto anahitaji kwa mfano kama ni certificate akuwe na nini na nini na nini.
Qualification, nimesema ya kwamba kama unataka kufanya certificate, kitu cha kwanza hakikisha ya kwamba uko na D.
Okay, uko na D.
Ukitaka kufanya artisan level, hakikisha kwamba uko na D minus ama E.
Naam.
Uko na E.
Na ukitaka kufanya diploma, hakikisha kwamba uko na C minus and above.
Ndio. Okay.
C minus and above. Na definitely present pia results zako.
Result, hiyo ni lazima, result zako ama result slip.
Ndio.
Na pia huwa tunahakikisha kwamba tuna confirm katika ministry kama for sure kile ambacho kimesubmitiwa ni cha ukweli, because kuna wanafunzi ambao kwa sababu ya mtu anataka kusoma tu apate taaluma yake, anakuja anaweza kuja kupatia kitu ambayo si ya ukweli.
Ndio. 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 Ndio.
Asome miaka 2.
Ndio.
Baada ya wakati KNEC wanatuisha results za mwanafunzi yale afanye mtihani, unapata huyu mwanafunzi alitoa taarifa ambayo si ya ukweli.
Ndio. Ndio.
Na ni vizuri kwa hivyo ni vizuri mwanafunzi akija akuja na hiyo result slip, na akija tunahakikisha kwamba pia tuna confirm.
Ndio. All right.
Yes.
For the ministry pale. Una jambo la kuongezea labda tukimalizia?
Niko na jambo la kuongezea. Mwanafunzi ambaye anataka kujiunga na Thika Campus.
Ndio.
Tunasema ya kwamba tumeanza tunataka ku avoid msongamano wa wanafunzi wakati wa intake.
Ndio.
Ukija pale Thika Arcade, huwa wakati wa intake wanafunzi wamepanga laini pale mpaka wanaenda karibu pale nini Police station iko hapo opposite.
Ndio.
Wakipanga mstari, kila mtu akibeba mfuko na akiingia shule akibeba vitu vyake. Kwa hivyo tunataka ku avoid ili tusaidie mtu aanze kujipanga mapema, ufanye registration mapema, uingie shule.
Ndio.
Pale Mlolongo pia tuna avoid msongamano. Kwa hivyo jaribu kabisa uanze kujiandikisha mapema ili uingie shule. Kile kingine ambacho ningependa kusema, Arizona International College ni chuo ambacho kimeshirikiana na mashirika mbalimbali kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wanasoma pale Arizona, tunahakikisha kwamba ukimaliza tu hivi, attachment opportunity, it is ready for you. Na mimi mwenyewe niko katika hicho kitengo cha Industrial Liaison Office. Ninahakikisha kwamba mwanafunzi akiingia Arizona International College, akifanyiwa registration, faili yake ikiletwa katika ofisi yangu, tunahakikisha kwamba tumeanza kumtafutia attachment. Ukimaliza miezi 3, huwa tunakwambia tumekubook attachment yako, wakati wako kufika utaenda attachment wapi. Tumeshirikiana sana na the industry hapa Kenya, na pia kuna wanafunzi ambao tunawapeleka hata nje ya nchi kufanya attachment ili at least huyo mwanafunzi asaidike. Kwa hivyo tofautisha kati ya a serious college and a joker college. And Arizona International College tumesimamia quality because tunaelewa kwamba hii industry, Mwashumbe na Mwakideu, kusema kweli imejaa wakora.
Ndio, ndio.
Unapata, unaenda pale Pipeline, unaingia, uko katika nyumba yako pale second floor, ama neighbor wako hapo unapata ni college. Ameandika hapo sijui Mwashumbe Training College. Kwa hivyo huyo mtu hajaandikishwa, ajulikana nani, na wanafunzi wanaingia hapo wanasoma. So let us be very careful na ile shule ambayo unataka kusomea. Na kile kingine ni vizuri mzazi, please, hata before upeleke mtoto wako shuleni, ingia ufanye utafiti kuhusu hiyo shule, hiyo college.
Okay.
Kama saa hii natarajia yule ambaye anatusikiliza awe ameshaingia katika website yetu, aone ni nini kinafanyika pale Arizona International College, kwa sababu kuna maelezo mengi sana.
Yes.
Na pia tembea pale Thika campus.
Yes.
Tuko Thika Arcade, 6th floor.
Yes.
Uingie hapo ujionee ni nini kinaendelea hapa before hata ukuje.
Okay.
Unaruhusiwa kutembea hapo.
Aya.
Asante sana. Directions za Arizona ziko upande gani? Na kuna mtu anaulizia pia, mko na online studies?
Of course yes, online classes tuko nazo na evening classes na early morning classes. Kuna watu ambao wanasoma na wataka kuingia job saa 2.
Okay.
Kwa hivyo wanaingia hapo saa 12:30, wanaisoma mpaka saa 1:30 tunawarelease, wanaingia job.
Okay.
Kuna wengine wakitoka job wanataka kuingia classes. Kwa hivyo kutoka saa 12 jioni mpaka saa 2 huwa tuko na classes hapo shuleni. Kuna wale ambao hawana nafasi kabisa, mtu ako busy, anataka kuingia tu online, anafanya virtual learning. Hiyo tuko nayo. Huyo ameuliza kuhusu maybe kuna mmoja nimeona ameuliza kuhusu tuna support wanafunzi namna gani. Actually tuko na scholarships. Ukiwa kabisa unajua umetoka katika familia ambayo haijiwezi na uko na talanta, kuja Arizona International College, tunakupatia 50% scholarship.
Ndio.
Okay.
Okay.
Lakini uhakikisha kwamba uko na barua ya chief ambaye anaelezea ukweli wako, na ikiwezekana kama unaenda kanisa ama kwa msikiti, uhakikisha kwamba uko na barua ambayo wanaonyesha kwamba kabisa unastahili kusaidiwa.
Ndio. Ndio.
Unajua tena kwa hivi sasa kuna wengi ambao wangelipenda hiyo scholarship na maybe Arizona ingeweza kuaccommodate.
All right.
Maybe how many students mna offer scholarship kwa watoto wangapi so far right now?
Tuna offer scholarship kwa mwanafunzi yeyote ambaye kabisa tumehakikisha kwamba anahitaji usaidizi. Kuna yeyote unaweza pata kuna mwanafunzi ambaye amekuja na unaangalia, unamuuliza unataka scholarship, kwenyu mkoaje?
Yoyote ule mnachukua. Okay.
Anasema sisi tuko sawa, lakini mama sijui anafanya kazi, anapata mshahara 50,000, baba naye anapata pesa kidogo 100,000. Kwa hivyo sasa unaangalia huyu mtu ni mtu ambaye astahili, kwa sababu fees yetu nayo pia tumeiteremsha chini.
Ndio.
Inategemea, tunafanya uchunguzi, utafiti.
Okay.
Okay.
Tuko na department ya scholarship department ambayo wanakuchunguza tujue kama kabisa unastahili.
All right. Kuna mmoja ameulizia pale kama mnakubali HELB loan.
Okay.
Definitely.
Ndio.
Although mnajua vile mambo ya HELB iko saa hii, kuna kizungumkuti, lakini tunasaidia wanafunzi wetu pia.
Naam. Ndio.
Tumeshirikiana na constituencies za Kenya hapa ili mwanafunzi ikitoka tu unapata wanafunzi wetu tumesubmit majina yao wapewe basari.
Ndio. Naam. Okay.
Tumeshirikiana pia na county governments. Kuna basari za county governments ambazo huwa tunapata za wanafunzi na wanasaidika.
Kuna mwingine ameuliza swali la mwisho pale, umetoka form 4 tu hivi, ungependa ka course ka haraka haraka, shortest course unaweza kushikilia, usikuwe boring, usikae mtaani idle. Is there a short course someone can take akimaliza form 4 as they wait for results?
Very true. Unaweza kuja pia ufanye computer.
All right.
Tuko na packages. Unaweza kuja ufanye computer pia.
Okay.
Unaweza kuja Arizona International College, unaweza fanya a short course katika mambo ya hospitality.
Okay.
Kila department iko na short course yake.
All right.
Na pia ningependa kusema about hizi short courses. Si lazima ati kama unanisikiliza uwe hujawahi join, kuna wengine ambao wanasoma na wako universities, other universities, lakini anakuja Arizona ampate tu ujuzi kidogo ya mambo ya hospitality ya kujisaidia.
Okay.
Hata wewe Mwakideu unaweza kuja hapo kama unapenda upishi, tukupatie tajriba kidogo tu ya upishi kidogo tu, ujue kutengeneza keki.
Okay. Yes. Okay.
Zinachukua how long hizo short courses?
Around 3 months.
At 3 months umemalizana nayo.
Around 3 months. Around 3 months.
Okay.
Yes.
All right. Nafikiri tumefikia hapo, labda tu
Utaniruhusu labda nikumbushe msikilizaji nambari ya simu kwa sababu najua labda mtu amepitwa.
Okay.
Chukua hii namba kindly, 0746 666 056. Nambari nyingine 0757 222 111. Nambari nyingine 0742 888 222. Nambari nyingine ya Arizona International College ni 0758 444 222. Nambari nyingine ya mwisho kabisa ya Arizona International College ni 0713 100 161.
Thank you very much.
asante sana.
Asante sana, bwana director.
Thank you very much.
ILO.
And all the best.